Wako baadhi ya watu ambao wanaona mwenge huu ni tochi tu na watu wanahangaika hangaika kukimbiza kimbiza, na kumekuwa na matumizi ya pesa. Wakati mwingine watu wanafeel kabisa kwamba ikiwezekana huu mwenge hata usiwepo. Tunataka tukaeleze kwa nini mwenge wa uhuru upo. Unajua usiache mambo yakazungumzwa wakati mwingine kwa sababu watu wanazungumza kwa sababu hawajui. Mtu mwenye umri kama wa kwangu kuanza kuzungumza kama mwenge wa uhuru haufai, na jambo la kusikitisha sana. Lakini wako watu wanatakiwa kufahamishwa nini maana mwenge wa uhuru, kama vile wanavyosherehekea birthday zao na kama vile wanavyosherehekea mambo mafanikio ya namna nyingine. Vijana wamekuwa wanafanya sana ubunifu, na bahati mbaya sana, ambao nazungumza bahati mbaya kwa sababu tumekuwa ndani ya serikali kuna jambo limekuwa linakosekana juu ya utambuzi wa hizo bunifu zao, yani zile miradi wanayobuni au teknolojia zinazobuniwa, kumekuwa na hilo limekuwepo halijatambulika kwa sababu moja tu kubwa. Moja ya kitu kubwa ambacho kilikuwa kinakosekana ni kitu ambacho kitatambua juu ya makundi haya. Na kama mnajua, moja ya kitu ambacho kilisukuma mabadiliko ya sera ya vijana ilikuwa ni eneo hili la utambuzi. Kwa sababu kwako vijana ambao wanaitwa content creators, si kama mnajua vizuri, maana nyinyi wengi vijana wenzangu. Content creators hawa au hao ambao wanatengeneza hizi filamu fupi fupi kama wakina Joti, wakina nani, hizi wanapeleka huko kwenye mitandao, unazikuta kwenye YouTube, kwenye nini, lakini hakuna faida yote wanaipata. Sasa katika moja eneo ambalo lilikuwa linalega sana na halijatambulika ni eneo hilo. Kwa hiyo sisi kama serikali, kwanza kwa kuja na mabadiliko ya sera ya vijana ambayo inakwenda kutambua pia kazi hizo, ni moja eneo ambalo limefanyika sana na ambalo mimi naamini kabisa kwamba linakwenda kusaidia, kwa sababu sisi kama serikali ili tuweze kufanyia kazi jambo lolote ni lazima tuwe na mwongozo, tuwe na sera ambazo zinatambua hizo, baadaye kutengea sheria na mambo mengine yaendelee kufanyika. Kwa hiyo jambo hili tumekuwa tunalifanyia kazi katika namna hiyo. Lakini ninaamini kwamba baada ya sasa kuwatambua, manake nao tunaoingiza katika utaratibu maalum au utaratibu ulio rasmi ambao kama kutakuwa na msaada wowote au tuseme ile msukumo wowote kiserikali, uwe wa kisheria kuhakikisha haki zao zinapatikana, lakini pia uwe wa kifedha katika maana ya kuwawezesha ili waweze kukua. Maanake kupitia hapo tunaweza tukawahakikishia kwamba tunaweza tukawafanyia kazi kubwa. Kwa hiyo hilo naweza nikazungumza kwa haraka haraka, hilo ndio eneo ambalo linafanyika. Lakini pamoja na hilo pia gunduzi zao zinazofanyika za kiteknolojia nazo pia zinaweza sasa kutambuliwa rasmi. Na katika kutambuliwa huko, maana yake kwetu sisi kama serikali tunazo njia nyingi, lakini mojawapo ni kuwezesha ili ziweze kukua. Kwa mfano, wako vijana ambao naweza kusema vijana wamegundua teknolojia mbalimbali ambao kwetu sisi tunaangalia kama serikali, lakini wakati mwingine unajikuta kwamba huwezi kumsaidia kwa sababu huna jinsi ya kumsaidia. Lakini kupitia hizi taratibu ambazo sasa zinawekwa na serikali, manake ni kwamba tuna uwezo wa kukutana na vijana wa moja kwa moja, na baada ya kukutana nao kuwawezesha. Na katika kuwawezesha, ndugu zangu, serikali imeendelea kuwezesha vikundi mbalimbali. Kwa mfano, limeulizwa swali hapa la katika takwimu za miaka 5, naweza nisiwe nazo kwa sasa hivi hapa, lakini takwimu zipo. Ila ninaweza kuupeni takwimu za miaka miwili ambapo zaidi ya bilioni 31 zimetoka kwenda kusaidia makundi mbalimbali ya vijana. Na miradi ambayo imesaidiwa, miradi sasa hivi inakaribia miradi kama sikosei 68 haraka haraka, kwa sababu iko miradi ambayo ilisaidiwa na mwaka uliopita na iko miradi ambayo imesaidiwa mwaka huu ambayo nayo inaendelea pia kufanya vizuri sana. Sisi katika eneo hili ambalo tunaendelea kufanya ndani ya serikali kwa sasa hivi ni kuendelea baada ya sera kutambua, sasa tumeendelea kufanya review ya jinsi ambavyo miradi hii inawezeshwa, lakini miradi hii inaangaliwa. Kwa sababu kiukweli ni kwamba vijana wengi sana wamewezeshwa, lakini marejesho yamekuwa ni shida. Na hii ni changamoto kubwa sana. Na mimi kwangu sitaki kuwalaumu vijana, lakini naangalia kwamba kumekuwa na udhaifu kwa upande wa usimamizi, ambapo fedha zinapelekwa lakini ufuatiliaji umekuwa ni hafifu sana. Mimi nilipoingia wizarani pale, moja ya jambo kubwa ambalo nimeambia ndani ya idara hasa ya uwezeshaji vijana Ni kuhakikisha kwamba fedha zinazotolewa zinakwenda kuleta matokeo ambayo tunayataka. Huwezi kwenda kumpa kijana milioni 200, kijana ambaye hajawahi kuiona milioni 200, yani kesho utamkuta mradi wenyewe alokuletea hapo kauacha pembeni, yeye anaendelea kufanya mambo yake. Na hata wengine wakati mwingine unaweza kufika sehemu ukatamani hata kuwakamata labda kuwapeleka hata mahakamani kwa sababu hela ya watu hii, hela ya wapiga riba kodi. Lakini kwa kuweka utaratibu mzuri wa ufuatiliaji, maana yake ni kwamba tunaenda kuhakikishia fedha hii itaendelea kuwepo, itaendelea kuzunguka, lakini pia ile miradi tuliyoiwezesha nayo pia itakuwa. Sisi tunaamini hata wenzetu ambao wamefanikiwa leo hii wamefanikiwa kwa sababu ya ufuatiliaji. Wasingekuwepo kina Bill Gates, wasingekuwepo kina Elon Musk kama kusingekuwa na ufuatiliaji. Lakini manake ni kwamba tunaamini tukiwawezesha alafu tukawafuatilia, manake ni kwamba tutafanikiwa vizuri sana. Kuhusiana na jambo hilo wala halihitaji siku ile kulisemea. Hilo jambo ni kwamba tunaendelea kulifanyia kazi. Kwa mfano, katika baadhi ya miradi ambayo tumeikuta ambayo kwa mfano lese majengo, kuna baadhi ya majengo ambayo yamekutwa ambayo hayana ubora ambao unatarajiwa katika viwango vile vya kiserikali. Miradi kama hiyo taarifa zake atakabidhiwa mwenye mamlaka mwenyewe kwa wale ambao wanatakiwa adhabu zake zitamkwe na mwenyewe. Lakini wale ambao wengine ambao sio wamefanya fanya mambo hayaeleweki, procurement procedures yafuatwa na nini, taarifa zile tunawakabidhi watu wa TAKUKURU ili waweze kuzifuatilia, na wale ambao watabainika kwamba wamehusika kwa namna moja nyingine kutafuna hela za umma bila kufuata taratibu, basi taratibu za kimahakama na kuwapeleka katika vyombo vya sheria zitafuatwa. Kwa hiyo kila mtu manake atapelekwa katika eneo lake. Wale ambao itaonekana kwamba labda kuna lese wakurugenzi hawajasimamia miradi vizuri, mkurugenzi amepelekewa pesa, pesa hajasimamia vizuri, manake hawa tutamjulisha mwenye mamlaka mwenyewe ambaye ni Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndio mamlaka yake ya uteuzi na ndiyo ambacho tunakwenda kukifanya siku hiyo ya Mwenge wa Uhuru. Kwa maana kilele pale, mimi kama waziri mwenye dhamana nitampa taarifa Mheshimiwa Rais juu ya mambo yote yaliyoonekana katika eneo hilo na nitamkabidhi taarifa. Kwa hiyo sasa yatakayofuatia hapo ni mambo ya utaratibu wa kiutendaji katika maana ya utendaji, then mengineyo tutayajua na tutajulishana kadri ambavyo tutaendelea kupeana taarifa.